Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mafans, Mungu awabariki sana. Mi niko hapa ninawapenda. Ni jioni, nafikiri ni saa 12, tunaenda huko saa 1 hivi. Kama sio saa 12 ndio inaelekea ya jioni, lakini yeah. Mahali ninakuanga kipindi ambacho tunaomba na nyinyi siko leo. Leo nimetembea kwa rafiki yangu, ndio niko hapa sasa, ila amewasalimia tu, hataki kutokea kwa kamera. Bwana Yesu asifiwe. Mi nampenda Yesu, mi niko salama, namshukuru huyu Mungu. Nasema Bwana apokee sifa. Leo unajua niko kwa wenyewe sasa, sitaki tuongee mengi. Ile iko nataka kukukumbusha, usisahau kuomba usiku. Kumbuka maombi ya usiku, uombe. Umuite Mungu wako, uongee maneno machache, Baba atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mi nashukuru Mungu na niko salama. Naitwa Eunice Mutheu, nampenda Bwana, mkombozi wa maisha yangu. Mungu amenitoa mbali. Ukiniona hapa, Mungu amenitoa mbali. Yaani nikianza hadithi yangu iwezi ikaisha. Utatamani tu sana tukae na wewe tuongee. Ni hadithi ambaye inaweza ikakutia nguvu sana. Mungu awabariki sana by the way. Nataka kuongea kitu kidogo tu. Nataka tuongee, tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Nashukuru Mungu. Msisahau kuomba usiku. Mimi ni kuwahimiza tu, pata kujiombea na Baba atakusikia. Ingawa we umeokoka, unaenda kanisani, ila penda kuomba, penda kusemesana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda sisi na Mungu anasikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi watu wanzuri by the way. Mumenipendeza na mumenishikilia sana. Mungu awatendee. Mungu awatumie malaika kwa manyumba zenu. Mungu awe pamoja na nyinyi. Katika jioni hii ya leo nataka tuongee kitu. Nataka tuongee kitu, unisaidie na mimi nikusaidie. Sawa? Mungu anawapenda sana watu wangu. Mmekuja, nataka nikuulize swali. Wakati ambapo, unajua wamama kuna vile tunakaa pia. Wamama ni wale wale tu. Na pia sisi ni wanadamu. Mama mwenzako yule rafiki yako mnaoshinda na yeye, kipindi anakuja anakuambia kuhusu mwenzake, unapenda kumusikiliza na kumsupport. Ila nimekuja kukuambia kitu kimoja. Hivyo unavyosikiliza akikwambia kuhusu mwenzake, unaona akitoka hapo, hivyo tu venye amekuja kwako, wanaenda wanapatana, anapeleka za kwako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukiwa na rafiki ukae na yeye na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ukae na marafiki zako kwa hekima. Kuna rafiki mwingine atakuwa ni wa kukubariki. Ikiwa bado ni wa kukubariki, omba hekima sana, ukae naye.
Kwa sababu unajua yule mtu ambaye, yule msanii ambaye aliyoimba wimbo akisema kikulacho kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako, eh? Mwenye yule msanii by the way aliimba hiyo wimbo alifikiria, maana kweli kikulacho kinguoni mwako. Naona utakuja uone huyu ndiye rafiki yako na ameokoka, ni mtu wa kukubariki. Huyo mtu bado usizoeane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukizoeana na yeye, kuna vile ambapo itafika mahali ile neema ambaye Mungu atakuwa amemuongoza kwako ya kukubariki, shetani atakuja haingilie kati, haipandilishe ikuwe ni chuki na mwanze uandui. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Andui yako usiseme ni yule mtu ambaye hajaokoka. Usiseme andui yako ni yule mlevi. Usiseme andui yako ni yule ambaye ni chokora ama mwenye hata hajui Mungu kabisa ama mchawi. Hapana, usiseme hivyo. Andui yako ni yule mtu ambaye mnaopendana sana, by the way. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ako karibu sana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingi kuna mahali nitaangalia na inajua hapo ambapo tunaongea pamoja, kuna watu ambaye wanajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Yesu aliwaambia wanafunzi wako, adui mkubwa ni wa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Adui mkubwa wako ni wa nyumbani mwako. Kwa hivyo mi topic yangu ni unapokuwa na mtu anaweza kuwa ni rafiki yako sana, angalia msiweke mazoea na yeye. Angalia hata kama mtakuwa marafiki, mabeste, mtakuwa mnaongea, angalia msipite kiasi, kwa sababu utakuja ukute huyu mtu ambaye anaokuja, si mnapendana, unamwamini naye anakuamini. Unaona yale maneno ambaye mnaongea na yeye hauwezi ukaisikia kwa mwingine, sawa? Mtaongea, muongee, msengenye mwenzenu, mumuongelelee. Oh, unasiki kwanza anakuja tu kukwambia vizuri sana, rafiki yake jirani alisikia usiku akipigwa na bwana yake, na wewe utasimama hapo usikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kisha kuna vile utasapoti, useme anakaa, anakaanga. Kumbuka we bado hujajiangalia upande wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna msemo tunasema kwa Kikamba, ukuwiko, yani uku wiute wa mwaki nduthekea ula wiko uendelee na kuvya, ama kuni iliyo ndani ya njiko, kuni iliyo kando ya njiko iwezi ikacheka ile iko njikoni inaendelea kuchomeka, kwa sababu bado inaweza ingia na wakachomeka pamoja. Unaona, namaanisha aje? Ukisikia mama mwenzako kwake akukai sawa, usimuongelelee. Kama hauna neno ya kumutia nguvu, mbeta unyamaze. Tuko pamoja? Kama siongei kitu ya maana, naomba uni comment hapo, uniandikie comment hapo, uniambie hii si mzuri. Mi niko pamoja na nyinyi fans. By the way, mi I'm okay, mi sikatai. Nikikosea niko willing munikosoe, maana nyinyi ndio mumenifikisha hapa niko. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana na niko tayari kwa ile swali ambayo utaniuliza na niko tayari kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kingine utakuta Katika mambo ya nyumba yako, wewe na bwana yako, kuna yule mtu ambaye unayemwamini unapenda kwenda kumwambia kila wakati. Hata ukisikia bwana yako akikwambia leo nimeongezewa mshahara na boss. Mungu akitusaidia tunaweza hama hapa kwa ploti twende tukakae mahali pengine, mara mahali kuna choo ndani, maana huku kwenye tunakaa choo iko nje. Wewe mama na ile kimbelembele chako, we ndio huyo ushakimbia kwa rafiki yako, unaenda unamwambia yeye, unajua haki bwanangu ameniambia amepata kuongezewa mshahara na boss, kwa hivyo miezi 2 tu kidogo tunaweza ama tuende kwa one bedroom ama bedi sita. Unaona, haujui yule mtu ambaye unayemwambia maneno yako ako aje, haujui yeye ndiye kikulacho. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia leo nakwambia saa hii ni kuongea, tunaongea tuelewane. Na kwenye nakuuliza swali haifai, nisamee na uniandikia hapo comment nijue ni gani nirekebishe, kesho nisirudie. Sawa? Utakuja uone sasa wewe umetumika kuzuilia bwanako hata kubarikiwa, kwa sababu umeenda ukamwambia rafiki yako, rafiki yako naye amepeleka huko, hujui kama amepeleka. Sasa niambie, si amefunga njia? Kuna yule mwimbaji ameimba juzi akasema, wakati mwingine unakufaa unyamaze. Jifundishe kunyamaza, si kila kitu ya kupayuka payuka. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine unapayuka, unapayuka, unaongea, unaongea, hata unakuta hata umejizuilia milango. Bwana Yesu asifiwe. Si hata Yesu wakati alipoambiwa na wanafunzi wake tufundishe kuomba, aliwaambia ingia katika chumba chako. Utakapoingia katika chumba chako ufunge mlango na uombe hivi: Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana alikuwa anatufunza jinsi ya kujifungia katika kilango na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, unapoenda kuomba, Mungu aonaye sirini atakujasi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha aje? Unajua sio maombi peke yake. Yesu hakuwa anamaanisha maombi tu peke yake. Yesu alikuwa anamaanisha jambo lote ambao umeliwaza kulitenda, ukitaka litimie kwa haraka, we nyamaza, omba Mungu wako, mambo yako jiwekee kwenye siri, yaani mambo yako weka kwenye siri. Mtu wa maana tu unaweza mkabidhia atatue ni Mungu. By the way, maisha ya saa hii usiamini mtu. Mimi hapo mimi nimefika na wokovu wangu na kumuomba Mungu katika kila jambo na amekuwa tegemeo langu. Mungu amenisomesha hivi, nikitaka jambo itimie nafaa kunyamaza. Hata kama mtu ninamwamini aje, usiwahi amini mtu by the way, awe ni mama yako, awe ni bwana yako, usiwahi amini mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa mfano, hata kama unapenda bwanako, weka limit. Weka limit kidogo, weka kiasi, usiweke ile upendo kabisa. Sijasema usimpende mumeo, mpende ndio, lakini usimweke hapa kabisa, kwa sababu ile siku ambapo atakuja shetani akuja achukue nafasi aingilie huyo mumeo, utakuja ukute hata hapo ndipo nakuta mwanamke amekasirika, amekunywa dawa, amekunywa pamoja na watoto wanajiua. Aha, usi utamwacha, maisha inaendelea. Relax mama mwenzangu, relax. Relax, mi nakwambia.
Usipende sana kushindwa ukipewa stress na mumeo. Mi naweza kuambia komaa. Unajua kuna ile upendo, kuna ile love ya kukomaa. Komaa mbele ya mumeo, namaanisha hivyo. Komaa ndani ya ndoa yako. Usikuwe mtu wa hasira. It's okay, we ni mtu, we si malaika. Sisi ni wanadamu, ni lazima tukasirike. Lakini bado kuna kitabu kinasema, kuna maandiko inasema, hasira ukaa kifuani cha mfumbafu. Unaona? Kwa hivyo wewe kama wewe ni mtu wa hasira, ujue Mungu anakuhesabia wewe ni mjinga, wewe ni mfumbafu. Si ndio? Maana Mungu anasema hasira ukaa katika kifuani cha mfumbafu. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa hasira saa yote na kukasirikia familia yako ati juu amekufanyia jambo fulani, jua sisi ni watu, lazima tuwakosee, lazima naye watukosee. Basi ukitaka kukaa na mtu ambaye hafanyi makosa, si labda utoke huku uende ukakae huko mbinguni na Yesu. Unaona huko mbinguni, huko kwa Yesu ndio hakuna mwenye anakosa. Lakini kama tuko kwenye hii dunia na wewe ni mwanadamu wa kawaida, unakula chakula, usipokula huwezi ukaishi. Unakunywa maji, mwili wako unatumia maji na damu. Chakula lazima ukule. Sasa si lazima upatane na vitu vya kukukasirisha. Kwa hivyo usikubali kukasirika kila mara. Mimi ninataka kukufunza hivi venye ambapo unaweza kaa na amani na kujipea peace we mwenyewe na kujipea furaha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mzee wako hajafika kwa nyumba na unajua anafikanga saa 2 na hajafika hiyo masaa, anaweza kuwa amepatana na marafiki huko nje wakamchelewesha, lakini juu ya hasira kali utakaa ufikirie, bwanangu ni wapi ameenda, nishapika chakula, niko na njaa, ninamngoja tukule, yani hata huwezi kula kabla akuje. Aha. Mimi nakula nishibe na nilale vizuri tu. Mborake tu nimuombee mume wangu uko nje awe salama na afike kwa nyumba yangu akiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kujipea amani mwenyewe. Maana mama yangu jamani, mama, utajipea hasira, ukasirike, ungonjeke halsasi, uumwe na tumbo, ifike mahali ulazwe hospitali, ifike mahali maisha ya dunia ya kushinde, uzikwe. Unaona, huyo mtu utamwacha na raha zake, utamwacha na marafiki zake. Kwanza hiyo siku ya kukufa kwako, hiyo siku ya kukuzika wewe, nakwambia rafiki yake atakuja wa kumfariji, akimuitanga mbeb, pole, mbeb, pole. Na wewe utakuwa kwa kaburi. Hasara itakuwa kwa nani? Hasara itakuwa kwako wewe mama. Sababu ya kuzungumzia wamama, unajua wamama, mwanamke aliumbwa akiwa chombo kidhaifu. So chombo kidhaifu kinawezwa haraka. Hata ukiangalia kudanganywa, tunadanganyika haraka. Majaribio inatuingia kwa haraka. Vita vinatupata kwa haraka kuliko wanaume zetu, unaona eh? So ndio maana sana ninahimiza wanawake, relax na upate amani. By the way, ukiona mama kama mimi ninapenda kuomba, hebu jiulize hapo nyuma ni mangapi nimepitia. Mi nimeolewa, niko na bwana na niko na familia. Na ndio nifike hapa niko. Hebu jiulize nimepitia mangapi. Bwana Yesu asifiwe. Na unafikiria kama ni sasa nishangonjeka na nikapona na ndio Mungu akanisomesha haya. Bwana Yesu asifiwe. Jipe raha mwenyewe kama mama. Jipe raha. Wacha stress. Unaona? Kama ni mambo ingine tunamuita Mungu atusaidie. Lakini wacha kushinda sana ukipewa stress na mumeo. Tulia. Akuje asikuje. Muombee kwa Mola awe salama. We pika chakula ule ushibe, lala. Na si ati umejua. Unajua pia kitu ingine wa mama tunakosea sana. Unakuja unakuta mume wako uko nje. Umekuja ukajua akona kampango kakando. Sasa wewe badala Ujirekebishe, ujue vile utahandle this case. Na wewe unasema, mume wangu anaenda, hata mimi wacha nivae na niondoke. Maskini watoto wetu wanapotelea hapo sasa. Na nyumba hujengwa na mama. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu ya Zaburi 127, Psalms 127, unaona mstari wa kwanza na wa pili unasema, Bwana asipoijenga nyumba, yule anaoijenga anafanya kazi bure. Kwa nini Mungu alisema hivyo? Alijua sisi tunafaa kumtegemea yeye atujengee manyumba. Ninapoongea sana ninangusa wamama kwa sababu sisi bana, tunapitianga vita nyingi sana. By the way, ninawashukuru sana wamama wale ambaye mnao nisikiliza na wale ambaye mnao ni support. By the way, Mungu awabariki sana na nyumba yako isimame imara. Mungu atawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unakuta umejua bwana wako ako na kampango kakando na wewe ukasema, ha, hata mimi wacha niingia kwenye mpango wa kando. Hapana. Ndugu zanguni, naomba kuwa mtulivu. Afadhali mumeo aende nje na wewe usimame umuite Mungu. At least Mungu atasimamisha nyumba yako na mambo, na familia yako na itakuwa salama. Unaona? Lakini aende nawe uende, basi nyumba imeisha. Kumbuka tuko na watoto, tunawatengenezea maisha ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Niambie mumeo afanye hili na we ufanye hili. Oh, maskini watoto wetu wanaumia. Kaa mzuri kwako kwa sababu ya watoto hawa ambaye umezaa. Waangalie at least hata maisha yao ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali mume umpate nje kuliko mwanamke apatikane nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sioni haja kabisa. Afadhali mume wangu nimpate huko nje na mimi nisimame kwa haki, nipige magoti nimuite Mungu. Hata Mungu naweza muita akamtuma malaika huko nje, wakapigana, wakapigana vita kali sana, arudi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ati uende na mimi niende, alafu huko ati nina Mungu saidia mume wangu, hata sikia ombi yako aje, si amefanya na wewe umefanya. Basi kama uko hivyo hata pandirika, basi pandirika, naomba. We ni mama mwenzangu, hii ni njia nzuri tu, nataka tuende pamoja, unaona? Na Mungu akubariki sana. Na kama ninakosea, naomba niandikie hapo kwa comment niweze kujua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua ukikaa kama umenyenyekea mbele za Mungu, aki wallahi, Baba atasikia ombi letu. Baba atasikia ombi letu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kilio ambacho huwa kinamtingisha baba kwenye mbavu zake, ni kilio cha mwanamke. Ni kilio cha mwanamke. Saa hii wacha mwanamke apite hapa. Wacha mama tu apite hapa amebeba katoto aliye njaa. Apite kwa duka kama hii ya rafiki yangu, apite kwako pia. Aki, kuna vile tu utanguzwa, hata apite mbele ya wanaume. Wanaume kuna vile watafili, unaona? Kuna vile huyo mtu atasikia hapana. Alafu ataingia wampeka 50, wampeka 100, hata mwingine hata atampatia unga. Bwana Yesu asifiwe. Si huyo mama ameenda kukula na familia, na hiyo siku hata wameshukuru. Kesho ijishughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja ukute mwanaume sasa apite hapa kama anaomba chakula, ana chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Aki, Mwanamke atamhurumia. Akifika kwangu ama afike kwako wewe mama mwenzangu, nakwambia tu utashikwa na utu na utampea kile ambacho utakuwa nacho, unaona? Lakini wacha apite mbele ya wanaume. Wanaume watampiga, wamuite wewe mwizi, wamtukanane, wampige mateke, maskini mtoto wa watu aende, unaona? Na huyo mtu ako na shida, unaona? Ninataka kumaanisha aje? Angalia tu mienendo ya mwanamke. Ingawa mwanamke ndiye hutumiwa na shetani sana, na bado mwanamke ndiye hutumiwa na Mungu sana. Mungu akitaka kanisa isimame anatumia mwanamke. Shetani akitaka kanisa ianguke anatumia bado mwanamke. Why? Kwa sababu mwanamke ni chumbe kidhaifu mno kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bado wewe uko hapo. Naenda topiki ya tatu. Bado wewe uko hapo kwa nyumba yako. Mumeo ameenda amepata tu pesa huko nje. Ameenda ameona kanguo kawe kamtumba, kawe ni kampya. Akileta kwa nyumba, chukua na uappreciate. Umwambie asante. Kama unamuita Baba Junior, kama unamuita babe, ama unamuita sweetie, ama unamuita love. Unajua tu vile unaitananga na mpenzi wako. Unaona? Appreciate. Chukua ile kitu na umwambie asanti mume wangu. Kama ameingia kwa nyumba na katishu kama haka, akakwambia mume wangu, mpenzi wangu, nimeona hapa hakuna tishu, mulinunua, nimefanya nini? Nimeleta hii. Kesho nitanunua hivi na hivi. Unaona? Chukua uappreciate, umwambie vile tu unamuitanga, ukuwe unamuita baba fulani, ukuwe unamuita mume wangu, unamuita kipenzi changu, shukuru, mwambie hata asanti. Unaona? So mi nimekaa nikaona wakati mwingine wa mama tunafanya nini? Tunajikosea. Mume wako ameenda akaleta kanguo kama haka. Akia ameona ni kazuri, akaona aka ni kazuri kanaweza mfaa bibi yangu. Akifika kwa nyumba unakasirika, unachukua kale kanguo, unakasirika, hata unamgonga nayo. Unaona? Unaona kanguo kama haka umeletewa, unaona? Mume wako ameleta kanguo kama haka. Chukua uappreciate. Wanaume ni kama watoto. Chukua hako kanguo. Si amekwambia mbebu, mi nimekuja na nimeona haka kanguo, hebu pima uone kama katakutoshea. Wacha nikwambie, ukichukua ile nguo na kuvaa kwanza ukikaa smart, nakwambia mumeo anafurahia sana. Sasa akikuona kama umevaa kila wakati, kuna vile huyo mtu huwa anafiri. Na kama uamini, muulize saa hii. Si uko na yeye hapo kwa nyumba, muulize kipindi we njoo tu umjaribu umuulize ile nguo yenye uliniletea kipindi nimevaa ukakuja ukaniona, unasikianga aje? Juu kuna vile ninaonanga unasikia, unasikianga aje? Utasikia vile atakujibu. Na uniandikia hapo kwa comment unijibu. Unaona? Sasa unachukua, unamwambia tu asanti mme wangu, aki mahali umetoa, aki Mungu akubariki, na itakuwa naoga kila siku ninavaa, ukikuja tu na nikuta nako mpaka unibaia hata kengine. Unaona, hata kama si mzuri, hata kama haijakupendeza, kwa mapenzi yako tu na kwa ile lafu ambayo unaopenda mmeo, chukua hiyo nguo, appreciate jamani, shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru, mwambie tu asanti mme wangu, asanti. Hata appreciate jamani. Hata hiyo siku ikiwezekana, kama ni mambo yenu ile ya watu wazima mnafanya, fanyeni na umwambie aki asanti mume wangu, nilifurahia. Nilifurahia sana kwa sababu ya vile umeniletea. Unajua hata sikuwa na top na umeniletea top. Lakini mwingine analetewa. Mwanaume amefika kwa nyumba amekuletea kanguo. Aki, na venye amefanya kazi hata amechoka. Mwenyewe hata hajajibaia kitu. Anafika hivi unaanza, unaiangalia hivi, hata unamsomea. Hey, umeona mimi hainifai? Oh, sitaki. Oh, siwezi vaa vitu kama hizi. Unachukua unamgonga naye. Hiyo. Unaona? Sasa niambie huyo mtu, hata kama alikuwa na nia ya kukubaia kitu, hatawahi kukubaia tena. Huyo mtu umemuua roho yake yote. Ya pili ile Ile upendo uko ndani yake, anakupenda. Hiyo mapenzi umeua. Alafu acha nikuambie kitu, kuna mwanaume anakupenda kutoka kwa moyo, na kile ambacho kinamkosea, ana pesa za kukubaia zile vitu ambazo unataka. Omba Mungu, maana mimi ninaweza sema hivi, nyumba ikiwa na upendo, nyumba ikiwa tu na upendo, hakuna vita. Unanipenda na mimi ninakupenda. Hizo zingine baba yetu atatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Tukipiga tu magoti, mama aombe ama mume wangu aombe, si Mungu atafanya nini? Ataleta. Tujifunze hata kuappreciate mbele ya wanaume wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mi naongea kuhusu wamama, nitakuja kuongea kuhusu wanaume. Na kama nimekusaidia, niandikie hapo comment, niandikie tu, naomba tu niandikie na nitakushukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtu ambaye unaletewa kakitu na bwana yako, badala ya kurudisha tu shukurani, unakasirika, unatoa maneno makali, pandirika kuanzia saa hii. Tuone kama kuna vile kunaweza kuwa na mapandiriko. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna shetani mkubwa ni sisi wanawake. Tumejifunjia manyumba zetu, tumejifukuzia wanaume kwa nyumba, wametuacha, tumebaki hivyo. Unaona? Angalia tu. Hata ninashukuru sana kwa huyu rafiki yangu amenipea hii nafasi, tukuje kuongea hapa, tumesaidiana. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee. Ninawapenda. Kama nimekusaidia, kesho ukiletewa kitu, kama ushawahi letewa kitu na mumeo na ukaongea maneno makali, ninajua hajawahi rudi kukuletea tena. Na kama nadanganya, niambie hapo, niandikie hapo, niambie ninakudanganya. Unaona? Kwa hivyo jifunze hata kushukuru. Kama anaitwa Alex, kama hamjazaa, unamuita Love ama unamuita Alex, mwambie Alex asante kwa kunibariki. Lakini sioni ikiwa vyema mpenzi wako kumuita jina lake. Hapana, hiyo si heshima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kama unajua tu ushawahi fanya kitendo kama hicho, bwana wako akakasirika kabisa na hajawahi kuletea kitu, karibia kwake tu muombe msamaha. Muombe tu msamaha. Mungu akupee roho tu ya kuomba msamaha. Umuombe msamaha, umwambie bwanangu, ninajua nilikukosea, kuna wakati uliniletea kanguo, kuna wakati uliniletea kapanti, kuna wakati uliniletea mbra na hata sikushukuru. Kuna wakati uliniletea hata brashi ya kumbrashi meno. Si kukwambia hata asanti, nilikasirika tu, nikakutolea maneno makali. Mwambie nisamee. Kuja tu kwake umwambie nisamee na sitarudia tena. Saa hii ndio ninaona nimejikosea. Alafu hao wanaume kuna vile wanakaa kipindi ambacho umenyenyekea tu umeanguka chini na ukaanza kujirudia, kuna vile nao huwa wanafeel sorry sana. Huyo mtu anakaanga anaona, hapana, wacha tu nimsamehe mke wangu, kwa maana hata yeye ameona makosa yake, na kuanzia saa hii nitakuwa ninambaia. Kwa hivyo mimi ninajua kutakuwa na tofauti. Tutazidi kuongea, tutazidi kuongea. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee. Ukiwa hata wewe kuna neno ambalo unaweza nisaidia nayo hivyo venye nimekusaidia, nisaidie, mi niko tayari. Maana nyinyi mafans ndio mumenifikisha hapo nipo. Mungu awabariki na Mungu awatendee. Mkumbuke tu kuomba usiku. Mi najua nyumba ikiwa na upendo, upendo hata kama haina pesa, upendo ni kitu ya maana sana. Upendo inaweza fanya hata baba anibariki kwa haraka, lakini hiyo nyumba ni vita, ni makelele. Hakuna mume wangu hawezi akanisikiliza. Pia mimi siwezi nikamusikiliza mume wangu. Hapo shetani anachukuanga nafasi ya kutuondolea baraka kabisa. Lakini kukiwa na amani, nakwambia malaika wa baraka anajileta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapenda na Mungu azidi kuwapenda tu kwa jina la Yesu Kristo. Kama uko hivyo, naomba rekebika. Nawashukuru sana.